Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, penzi la Rayvanny pamoja na Paula kasi bado ni ile ile.
Mwendo wa 4G, ni kasi ya 4G, ni hatari. Wanaenjoy watu, wanakula maisha na Rayvanny asivyo yani haambiliki. Unajua ukishapenda
Ndio maana tunasema kwamba mama inabidi awape nafasi watoto waweze kuenjoy, sio anaobanabana anawafatafata kila sehemu kila mahali.
waachie, wasio nawafatafata. Yeah. Au naye unaweza kashangaa tena mama naye akawa na kamchongo kake naye mwenyewe kwamba Rayvanny labda ameenda hoteli moja, naye anampigia hata mshikaji wake, njoo nishalipia chumba huku, tumelipia mwanangu kashalipia chumba.
Acha hizo bwana.
Kwa hiyo unajikuta asubuhi wanaamka.
Hawezi kufanya hivyo.
Inawezekana kama ameweza kuvumilia aibu ya mtoto wake kujua kwamba analala mle na mwanaume, kwa nini yeye anashindwa kumshtua mshikaji wake na yeye? Kwa sababu unakuwa vyumba tofauti tofauti, unakuta yuko anaishi hata floor mnatofautiana, yeye analala hata floor ya juu, au vijana analala chini au juu juu yake, unaona. Kwa hiyo inawezekana tu pande mpaka ghorofa ya pili, ana mume wake, mpenzi wake, njoo huku juu mwishoni, kwa sababu siwezi nikalala karibu na wale watoto, kwa sababu wale watoto sijua nimeamua kubadilisha, nikajua uko floor moja.
Njoo ghorofa ya 8 huko.
Hamna bwana, wenyewe wako kule chini, wengine mtu kwa hivyo inawezekana kabisa, kwa sababu ila tuishi kwamba tupo hoteli moja lakini tupo sehemu tofauti tofauti, inawezekana. Kwa hiyo akawa hata asubuhi mshikaji naamka, vipi jana, anamwambia Rayvanny, mimi ndo babako. Mimi ndo baba mkwe wako.
Jamaa na vituko sana.
Salimie kijana, vipi? Wewe
Kwa mama inabidi kuepusha yote, awachie nafasi.
awachie nafasi ya waje nafasi wenyewe, waenjoy maisha.
Sio kila sehemu mama yupo.
Yupo nyuma anafuata kama mkia, anakuwa sio poa, yani wanajifanya tu, akigeuka wanajifanya kabisa na simu, wakiondoka wanaanza kuangalia. Mama waachie nafasi baba, na Rayvanny anajifanya yuko busy na simu, anajicheki cheki, wakianza kuondoka anaanza kuwacheki, anaangalia.
Baba akigeuka
Ndio hivyo anafanyaga hivyo, ndio hujawahi kufuatwa nyuma mtu anakuchunguza, anakuangalia kuangalia, twendeni tu, mbona amesimama? Kwa hiyo umegeuka kuangalia, afu unajifanya yuko busy na simu, kumbe amesimama, kumbe alikuwa anaangalia. Kwa hiyo inabidi awape time wa enjoy maisha yao.
anapotembea Rayvanny anamshika kiuno mtoto mbele ya mama.
Sasa hapo ni kudhalilishana sasa hapo, yani mtoto ni hatari.
Sasa penzi hili bwana, baada ya kuonekana limezidi kunoga, Juma Lokole amekuja na kusema kwamba jamani, haya wambea njooni, tumeitwa huku jamani, hawa nyie, ni hatari. Anasema nileteni maji kwanza, kwa mahaba haya watakuja chomana, kwamba kwa mahaba haya watakuja chomana hawa, mimi naogopa ila nayapenda kweli.
Kama utakuja kuchomana hata moto.
Wanakorezana, mwisho wa siku wanakuja kuachana, wanachomana, wanachomeana nyumba,
Mtu anakuja, of course unakuta ile nyumba ya Rayvanny ile ambayo imeposti juzi, anafurahia, si ujenzi unakaribia, na mtoto anakuja na mwaga, anakuja hata lita 50, anasema mwaga pote, mwaga, na mshawalipa watu, na watu kwambia kwamba tunaenda kuchoma nyumba ya Rayvanny na wapa laki.
inapigwa petroli.
Sema chop tu, kuchoma tu, chop kwangu mimi, kwa mwanangu. Kwa hiyo mtu anachoma, inapigwa moto kweli. Na Rayvanny yuko huko, yuko studio zake kwa next level.
Usikuruzane sana, usimkoreze sana mtu.
Inabidi sasa hivi
Si kama sio kuchoma mtu ndo kujiua.
jua mtoto unapata kesi.
Juma Lokole umeongea point sana.
Kwa hiyo nakufikiaga hatua upenzi limekolea, mtoto watu anaamua kujinyonga, asema kwamba mimi acha tu nijiue. Kuwa makini sana.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba mtoto kanogewa vibaya huyu. Huu umri asikwambie mtu, huwa husikii la mtu wala uoni cha.
Okay. Uelewi chochote. Yaani ukiupenda ndo mara ya kwanza aise, kwa sababu unahisi wote tushapitia situation ya kupenda kwa mara ya kwanza, mpenzi wako unampenda wa kwanza, yani unahisi kama vile kuna kitu fulani yani kinakuwa kinatembea. Kwanza zamani unajua kipindi sisi tunakuwa kwenda kumapproach msichana, yani ile neno kulitamka na kupenda kama vile lina uzito kama tani 80,000, yani kulitoa mdomoni, kufungua ule mdomo kwamba nakupenda, yani unaona kama vile ni, yani si umefungwa minyororo ya Samsoni, yani sijui nielezeje situation. Naamini wale ambao washapitia situation kama ya kwangu watakuwa wanajua ile hali.
Mimi nilikuwa na flow tu.
Yani nilikuwa na kule neno kwa mara ya kwanza kumtamkia mwanamke nakupenda, yani kwanza naweza nikatamani niongee afu nikimbie. Yani lakini ndio hivyo, tulishinda hizo mitihani tukafaulu vizuri sana mpaka sasa hivi tuko safi kabisa.
Moto.
Na neno kupenda siku hizi nakupenda haina tamana. Nakupenda siku hizi tunaambiana tu. Siku hizi tunakuambia nakupenda sana, alafu unapita zako. Lakini siku hizi haina thamani ile ya zamani. Zamani ukikwambia nakupenda, yani anamaanisha mpaka mwili unasisimka. Yani wewe ndiye toa neno, nywele inasisimka, afu yule mwanamke mpaka anaanza kusigina, anaanza kuuma meno, anasema namna gani hapo wewe unanipenda kweli yani, au unajua zile. Lakini sasa imeshakuwa ni easy sana, mtu na Unaongea tu nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana. Yaani mpaka siku hizi ina uzito ile, hata hii I love you. Zamani
Ndio maana wanawake wengine sasa tushasikia sana.
nishaambiwa sana, wewe una kitu gani cha kuniambia? Kwa hiyo siku hizi pesa mbele kwanza. Yaani kabla hujamwambia, ndio maana unaambiwa kwamba siku hizi technique ya kutongoza, unakojituma umekosea namba, unatuma milioni. Nakwambia tumia tu, niko busy. Alafu mwambia nani wewe kwanza, nimekosea namba ila okay, nitakucheki baadaye. Akwambia sasa hii hela nifanyeje? Nitakucheki baadaye. Alafu bado unamwambia tumia tu hiyo pesa. Alafu asema nani amekosea pesa nyingi hivi, alafu niambia nitumie. Hiyo ndio njia siku hizi ya kutongoza, lakini maneno.
Huyu anasema kwamba yani wewe acha tu, mamangu aliongea mpaka basi. Alafu sasa hivi nikimwangalia alionizuzua najikuta na fyonza tu. Kwamba katika umri wa Paula huo. Anasema kwamba mamake alimzuia mpaka basi.
Mwambie acha.
Kwa kana kenyewe kalianza kudate bado kadogo sana.
Bado mapema. Alafu akimwangalia alikuwa anamzuzua, anabaki kufyonza, sema yani wewe ndio ulikuwa unanizungua kabisa, shinda hata kuosha vyombo nyumbani.
Huyu hapa anasema yani wewe acha tu. Mwanzo mimi nikiwa na miaka 19 nilikuwa ni moto.
Hawa ni madada hawa. Wanajikubali kwamba alikuwa ni moto, akamatiki. Haya bana. Haya bana.
Huyu anasema kwamba mbaya zaidi kwamba atakapoondoka kwa Rayvanny. Jamani. Huyu mwingine anasema kwamba akigombezwa kwamba ukigombezwa na mama yako au wazazi wako unahisi unaonewa. Mimi nimechambwa sana na mama yangu, nilikuwa hadi namchukia, ila baadaye nimekuja kujitambua na juta sana.
Kwa nini alikuwa hamheshimu hata mama? Kwa hiyo ilikuwa nafikia hatua unaambiwa ukweli, unahisi kama vile anakunyanyasa, anakunyima haki yako ya msingi. Kumbe yeye anajua. Unajua mtu akisha ogopa sana, mtu anakuambia mkubwa ameona mambo mengi, kwa sababu yeye pia kapitia kule. Yaani kila stage ambayo unaiona wewe upo nayo, usione kwamba mimi kweli mimi nilivyo kweli kuna mzazi wangu kashapitia hii situation hii. Yeye kashapitia, kafanya yote hayo, ukaja kuwa dunia haikuwa kama hii iliyopo sasa hivi, lakini hiyo situation labda na yeye kupenda penda ilikuwepo, ilimkuta. Kwa hiyo ni kawaida unaposhauriwa na mkubwa inabidi umsikilize. Kuwa na heshima.
Huyu hapa sasa kwamba jamaa ameposti mpaka picha za chui. Anasema lakini wapi? Anasema hata haja comment Mama J.
Nani Rayvanny hajipostia mpaka picha za chui, lakini haja comment anasema kwa mama Jaden.
Lakini haja Rayvanny hajaenda. Huyu hapa anasema kwamba waliona Korea ni drama ambayo inaitwa Temptation, wanaelewa isee. Na kama hujaiona njoo kwangu ione, ipo, mnifollow tu. Huyu mwingine sasa kwamba ukiona mwanaume hakuposti posti wachana naye tu.
Mwanaume akupost post
Kwamba ukiona mwanaume hakuposti posti achana naye.
achana naye. Kwa hiyo maana yake atakuwa na mtu mwingine.
Kwa sababu anakuwa na wengi.
Okay. Sio yake hiyo, naye anaona hivyo, anaamini hivyo.
Alafu kuna wengine ambao wanapenda hawapendi kukuposti posti kwa sababu ni kujicholesha.
Yeah, kabisa. Ukija kwa achwa tena inakuwa nasema vipi yule kuna mposti ndugu yangu yuko wapi?